Yes, info ambayo inaweza kutrend kwa sasa hivi ni info ambayo inatokea 254. Tunamzungumzia Abigail Chams. By the way, kama unakumbuka mwaka jana ngoma zimeweza kufanyika nyingi kutoka kwa Abigail Chams, na moja ya collab ambayo iliweza kwenda viral ni ngoma ambayo ameweza kufanya na Marioo. Kama unakumbuka ilikuwa inaitwa ngoma ya nani? By the way, na ukicheki mtandaoni kitu kinachozidi kutrend ni kwamba kuna kama Abigail Chams anajaribu kumwattack au kuizungumzia familia ya Marioo, na kwamba ameweza kuuliza moja ya swali kwamba kitu gani ambacho anakichukia zaidi. Alichoweza kujibu zaidi ni kwamba yeye hawezi kumzungumzia binadamu yoyote mambo mabaya, maana yeye mwenyewe pia hajui uzuri wake na ubaya wake kwa watu, ila hawezi kuzungumzia pia watu ambao hawajulikani wanafanya kazi gani. Yeye kazi zao ni kutrend kwamba wanadate wanaume. Hiki ni kijembe ama ni neno kwa Paula Kajala, kwamba ukizingatia Paula Kajala ni mtu ambaye hatujui kuonaga kazi kama ni fashion killer au ni msanii, ila tumemjua kwa kutrend kwamba anabadilisha wanaume, kwamba leo kadeti na Rayvanny, leo kadeti na Marioo, kitu kama hicho ndo by the way ndo kitu ambacho kinamfanya Paula anazidi kutrend.
No. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu.
Leo hii hajaweza kuishia hapa direct mpaka Marioo ameweza kuingilia katikati ya ugomvi na kuweza kuandika pale kwamba kuna watu wametulia by the way, ila anashangaa kuna mtu kama na attack.
To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Hii ni kwamba huenda Marioo, Paula na Abigail Chams bado kuna kutokuelewana fulani, kama unazingatia mara ya mwisho Marioo na Abigail Chams ni watu ambao waweza kuklashiana. No, haijaishia hapo. DC Mwijaku mwenyewe ameweza kuingia katikati na kumshauri Marioo kwamba Marioo, ugomvi wa wanawake unatakiwa uache, maana wanaweza kukutoa kwenye leli ya mziki, na ukicheki huu ni mwaka mpya, watu wamejiandaa kufanya collab. Mimi ni New. Thank you.